Kutaka kusaidiwa kwa familia hilo. Tuangazie taarifa nyinginezo. Shughuli za kibiashara ziliathirika pakubwa katika maeneo mbalimbali kaunti ya Kiambu wakati wa maadhimisho ya Saba Saba. Wafanyabiashara wengi walilazimika kufunga biashara zao wakieleza hofu yao kuhusu usalama na uwepo wa wahalifu wanaodaiwa kuwa wageni kutoka maeneo mengine na waliodaiwa kusababisha taharuki na vurugu hasa katika eneo la Wangige, Kabete. Wakazi wa Kabete waliamua kushirikiana na maafisa wa polisi wa kituo cha King'eero kulinda biashara zao pamoja na kituo hicho cha polisi. Wakati hao walidai kuwa kuwepo kwa maandamano ya amani katika baadhi ya maeneo, wahalifu wanatumia fursa hiyo kuchochea vurugu na kuhusika katika visa vya wizi na uharibifu wa mali na ya mili ya umma na ile ya kibinafsi. Semi sawia zilitolewa baadhi ya wafanyabiashara kutoka maeneo ya Limuru.
Kazi yetu tulikuwa tumefunga kazi zetu sisi wote kama nini wanakijiji, tukaamua tunaenda kuandamana in a peaceful way. Juu ilikuwa Saba Saba, but from nowhere goons wakakuja kuanza kuvuruga kila mtu, kuharibu kazi za watu. Tumesema hatuwezi kubali. Ndio maana ukiona tuko nyuma ya polisi, si ya kwamba eti tunachukia wale walikuwa wanaandamana au si waandamanaji au walikuja kuharibu, na sisi we believe in peaceful.
Na hao goons walikuwa wametuma, 'cause those are goons. Walifika immediately wakaanza kuchapa wakazi wa huku. Hapo ndo tulijua tuko in the same page. So mi naweza sema tumekimbizana nao huku na mapolisi tukasaidiana and mambo ikakuwa sawa. Hatutakubali watu from nowhere wakuje waharibu biashara zetu.
Kuchoma police station, but tumekataa, tumezuia. Haina haja as in area yetu iende chini juu ya watu wa mbali, but tumeikataza na tumesimamisha.
Kukinga bado biashara za watu wengine, madam hatuwezi taka ziharibiwe kama vile ziharibiwa town. Na maana nimekuja tukazikinga, na maana wamekuja na tukawafukuza, na kwa nguvu zetu Mungu ametusaidia ndio tukaweza kuwafukuza.
Wanaharakati wa kike kaunti ya Mombasa.